Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Na mambo vipi mwanafamilia wa Drama TZ? Kwanza kabisa shout out kwake Angelina Kasembe, tunakukubali sana na tunaona support yako. Leo tunazungumzia kitu ambacho moja kati ya wadau wakubwa kabisa wa mtu mzima Harmonize Konde Boy wamekuja na hii issue ambayo imekuwa ikihappen hivi karibuni. Swala hili bwana linahusiana na issue ya Harmonize kuwepo kwa matukio mengi, hususan mara tu baada ya kutangaza kitu kipya kwamba anataka kuja na album nyingine. Bwana, na hii nilisha predict kwamba itakuwa ni album ambayo obviously itakuwa dedicated kwa Kajala Masanja, kwa sababu Harmonize katika plani zake alisema kwamba ataachia album ambayo inakwenda kwa jina la Arizona, lakini hii album inaonekana kwamba haitokuwa hiyo ya Arizona. Na pia vile vile kitu kingine ni kwamba Harmonize bwana, ukiachana na issue ya yeye kutaka kuachia album before, kabla ya hapo alishatangaza kwamba hatoachia kazi nyingine mpaka mwezi wa sita huko, lakini hii issue amesema kwamba itatoka mwezi huu wa tano. Hapo mwanzoni alisema hivyo, lakini akaja akabadilisha tena tarehe, lakini still swala la album Harmonize amedai kwamba lipo pale pale na inakuja hivi karibuni. Ukiachana na hayo, pia vile vile ni kwamba Harmonize amekuwa na matukio mengi sana hususan katika miezi hii miwili ya hapa karibuni, tokea amue kutaka kurudiana na Kajala, Harmonize amekuwa na mambo mengi sana akiwa anayafanya, yani amekuwa na vitu vingi, matukio amekuwa ni mengi kweli kweli. Yani tunaweza kusema kwamba daily Harmonize lazima azungumziwe na kitu kipya, ambapo imekuwa ni kitu kizuri by the way, ni publicity kwake. Lakini pia at the same time ndo kama nilivyokuambia kwamba kuna baadhi ya wadau ambao ni mashabiki wa Harmonize bwana, kidogo ametoa malalamiko kuhusiana na swala hilo, akidai kwamba Harmonize amekuwa na mambo mengi, na pia vile vile wamedai kwamba wanataka kumtengenezea kitabu. Unafahamu kwamba kwa watu wengi sana ambao wameshafanya vitu vingi vikubwa na vizuri, uaga kuna kuwaga na vitabu ambao vinaelezea historia ya maisha yao kwa ujumla, kama vile kwa ajili ya kuinspire vijana wengine ambao wapo katika game au ambao wana malengo yale yale katika swala fulani au katika tasnia fulani kama hii ya mziki kama vile mziki by the way. So kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya issue ambazo zimejionyesha kwa namna moja au nyingine kati ya Harmonize pamoja na watu ambao wanamzunguka. So moja kati ya wadau au mashabiki wakubwa wa Harmonize Konde Boy, huyu hapa ni Abi Kubanga. Sasa Abi Kubanga bwana amezungumza kitu, na Abi Kubanga amedai kwamba kuna issue ambayo anataka ambayo ameiaddress kuhusiana na swala zima la Harmonize kuwa na matukio mengi, na pia vile vile alivyotangaza album, kwa sababu alikuwa hapo awali alitangaza kwamba anakuja na alitangaza kwamba hatofanya kazi nyingine mpya zaidi na zaidi ni kwamba atakuwa akitoa video ambazo zipo katika ile albamu yake ya mwanzo ambayo ilitoka mwaka jana mwezi wa Oktoba kipindi yuko Marekani, ambapo akasema kwamba atakuwa na release video moja baada ya nyingine, kwa hiyo watu waendelee kuenjoy album ya High School. Lakini kwa upande wake yeye amedai kwamba this time around mambo kidogo yamekuwa tofauti, na ndio hivyo anakuja tena na album nyingine. So Abi Kubanga bwana amezungumza mambo mengi sana mazito, nataka hapo msikilize Abi Kubanga kuhusiana na hii issue ambayo amekuwa akizungumzia kuhusiana na Harmonize Konde Boy.
Konde Boy. Ah, ndugu yangu Yaste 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 Yaste, unatupelekesha sana kaka, vichwa mpaka vinakuwa vina vurugu mechi. Umeshika hili ili halijaisha, tumehamia kwenye hili ili halijaisha. Nakumbuka kipindi uko Marekani tuambia unataka kuachia albamu inaitwa Arizona, mpaka leo ji umeachia albamu ya High School. Albamu ya High School umeachia video moja tu ya Ticha Konde, ukahama ukaachia Mwaka Wangu. Baada ya kuachia Mwaka Wangu ukaachia mangoma mengine, ukarudi tena ukasema nataka kuanza kuachia tena nyimbo za kwenye albamu yangu ya High School, ukaachia video ya Mdomo. Tumeipokea video, umebadilika tena, unasema tarehe 20 unaachia albamu nyingine. Unatuchanganya Konde, yaani umehama kwenye hili, umehamia kwenye hili, una matukio kila siku kaka, tunavurugwa, tunashindwa hata tujue tunashika kitu gani kaka. Fanya vitu kwa utaratibu, sababu sisi tunataka tukutungie kitabu. Sasa kitabu tunakiandikaje? Kama unaenda mbele unarudi nyuma, unaenda mbele unarudi nyuma, tunaandikaje kitabu cha Ticha Konde? Unatuvuruga Konde. Haya bana, baadaye.
So yeah, hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Abi Kubanga kuhusiana na hiyo situation, ambapo ye mwenyewe akaandika hapa chini akaandika caption ambayo inasomeka kwamba bwana, alafu una Ifanyia promo nyimbo ambayo umeshirikishwa baada ya kufanyia promo wasanii wako. Unajua kaka, kuna muda unauzi haya bwana baadaye. So hicho ndo kitu ambacho amekuwa akikizungumzia. Of course tunafahamu kwamba Harmonize bwana amefanya kazi na Marioo hivi karibuni, na tunakumbuka kwamba kwa kawaida lazima umsupport msanii kwa vile umefanya naye kazi, lakini kwa mujibu wa ukitazama sasa hivi Harmonize, hii ni kama wiki zaidi ya wiki moja amekuwa akipromoti ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Naogopa ambayo ameshirikishwa Harmonize humo ndani ameshirikishwa na Marioo, kitu ambacho Abikubanga pia amenotice hicho, akadai kwamba amekuwa pia ukiachana na hivyo vitu ambavyo amecomplain kuhusiana na Harmonize, lakini pia vile vile at the same time amedai kwamba amekuwa akipromoti sana ngoma ambayo ameshirikishwa na Marioo badala ya kupromoti wasanii wake pale Konde Gang. Na ni kweli bwana, kidogo kwa muda sasa hivi hatuoni Harmonize, hatuoni potential ambayo anaitumia yeye kwa ajili ya kupushi wasanii wake wa pale Konde Gang. So hicho ni kitu pia ambacho Abikubanga amekigusia. Watu wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Tehara Muda amesema kwamba bwana, mimi nawaonea huruma mpaka wakina Chidi nini shida kwani imekuwaje kila siku ni Kajala Kajala? Afanye vitu kwa mipangilio, asitazame anakoshindana nao, sijapenda. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Tina Beiti amesema kwamba bwana, sisi tunapenda tu vurugu kwenda mbele, ninavyopenda mtu wa vurugu hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, Kibanga leo kunywa soda. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana huyu jamaa atapotea akisipokuwa makini. Official Roni amesema kwamba bwana, kumbe umeona. Kuna mtu hapa anaitwa Young Power _TZ amesema jeshi anatuletea upumbavu, hafanyi kitu kimoja cha kueleweka, huu ni ujinga. Fatuma 3398 anasema kwamba bwana Konde hanaga mshauri jamani, kama hivi kila muda nyimbo juu juu ya Kajala utazani amerogwa. Kwa mwingine anasema kwamba ise bro umetisha sana. Huyu jamaa anafanya vitu vya kiboya sasa hivi Hamo. Mimi namkubali sana kwa kazi na bidii yake, lakini aache kufuata mkumbo Ibra na wengineo, hizo ndo level zao, anakuwa kama Mondi sasa hivi. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, kweli kabisa kaka, baada ya kupromoti nyimbo za wasanii wake amekazana na ya Marioo kushirikishwa ambayo ameshirikishwa, anauzi muda mwingine, ila ndo hivyo tunamkubali ila anatukwaza bwana, ache. So hivyo ndo vitu ambavyo watu huko wamezungumza kuhusiana na hii issue ya Harmonize Konde Boy. Lakini pia vile vile na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.